Za wakati huu rafiki na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ninakukaribisha katika wasaa mzuri sana wa kipindi cha Lulu za Injili, mahali ambapo unapata nafasi adhimu ya kuweza kukutana na kwaya, waimbaji binafsi pamoja na vikundi hapa studio, tukizungumza mambo mengi hasa juu ya huduma yao ya muziki wa Injili wanaoifanya. Naamini ya kwamba umekuwa ukibarikiwa zaidi na waimbaji hawa, lakini yako mambo mengine ambayo yumkini ulikuwa huyafahamu, na sasa katika kipindi hiki cha Lulu za Injili ndio wakati pekee ambapo utaweza kufahamu, ikiwa ni pamoja na kujua historia za waimbaji hawa, kufahamu malengo yao, kazi zao ziko wapi, kufahamu mengi mengine yaliyofichika sirini huko katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Leo tena ninayo nafasi ya kuweza kukukaribisha wewe kuweza kujumuika kuifahamu kwaya ambayo leo ndio wageni wetu kwa uzuri. Ni kwaya ya Sauti ya Nyikani, inatambulika namna hiyo, kutoka kule Kona Nne mkoani Tabora, ndipo mahali wanapotokea Kaliua mkoani Tabora ndipo ambapo wanatokea, lakini niko nao mubashara hapa katika kipindi cha Lulu za Injili. Wana yapi ambayo wanatamani kuweza kutuambia? Basi usisite kuweza kufuatilia pamoja nami kwa uzuri, kusikia yale ambayo tutakwenda kuweza kuyasikia kwa marafiki kutokea huko mkoani Tabora. Hapo wamewakilishwa na yule ambaye wamempatia dhamana kubwa ya kuweza kuwa hapa studio hapa kuweza kuzungumzia na kutufahamisha mengi kuhusiana na kwaya hii ya Sauti ya Nyikani. Karibu sana rafiki.
Asante.
Habari za huko tokako?
Ese ni nzuri.
Unajua nilipokuona mara kwanza nikasema sura si ngeni hii. Yaani sasa baadaye tukawa tunazungumza uliposema uko unatoka Golani, nikasema okay. Si mkini labda tulikutana huko Golani.
Yes, mara ya kwanza.
Na okay. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Natamani uweze kujitambulisha jina na utuambie kwaya ambayo leo ndio wageni wetu kwa siku hii ya leo, kwaya Sauti ya Nyikani. Wewe ni kama nani ambao mpaka wamekupatia dhamana hii ya kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi?
Asante. Ya, mi kwa majina naitwa Kitumbo Elifas, ni mzaliwa wa Kigoma na ni mshiriki wa kanisa la Bigara SDA Kigoma na Nira, na ni mwalimu wa kwaya ambayo nimekuja kuiwakilisha siku ya leo, kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka Kona Nne SDA huko Tabora Kaliua.
Okay. Okay.
Yeah.
Hivi mtu akifika Tabora sasa ili kuweza kufika katika kanisa la Kona Nne ambapo ndipo ataweza kuikuta na kuiona live kwaya ya Sauti ya Nyikani, anafikaje?
Ndio.
Mimi napajua, mimi nimeshai kwenda Tabora, nimewahi kwenda Tabora, nishai kwenda.
Ya, okay. Ya, ukiwa Tabora nafikiri njia rahisi ni ya Kahama.
Ehe. Okay.
Ukiwa Kahama ndo njia rahisi, ingawaje pia na Tabora unafika. Ya, ila utazunguka sana.
Aha.
Ila Kahama kuna ukaribu wa zaidi.
Okay.
Ukiwa Kahama pale ni wastani wa shilingi 6,000, 6,000, 7,000 kwa gari. Inakufikisha moja kwa moja mpaka senta karibu hapo nani Kona Nne, ambapo ukiwa pale senta unaweza kupata huduma yoyote kutoka kwa waimbaji hawa, lakini pia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato wa pale yako.
Okay.
Lakini pia ukiwa Tabora mjini unafika tu vizuri, kwa maana kwamba utapanda gari za kutoka pale Tabora mjini, utazunguka kwenda Ulyankulu. Utatoka Ulyankulu ndo utakuja kuitafuta Kona Nne, kwa sababu ni Ulyankulu ilikuwa ni mtaa mmoja na Kona Nne, ila baadaye wakawa wamegawa, kwa hiyo ikawa Kona Nne ikajitegemea na Ulyankulu ikawa inajitegemea, lakini ni sehemu ambazo zimekaribiana. Kwa wale ambao wanaweza kutembea, huwa tunatembea hata kwa mguu tunafika kutoka Kona Nne kwenda Ulyankulu.
Okay. Okay. Rafiki hao ambao umetoka kuweza kusikia wakielezewa habari zao, ndio wageni wangu kwa siku ya leo, kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka huko Kaliua, katika kanisa la Kona Nne. Wamewakilishwa hapa na mwalimu wao kwa uzuri kabisa. Mwalimu, ninatamani sasa kufahamu kutoka kwako, kwaya hii, unajua ninatambua ya kwamba kutoka kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kuna kwaya ambayo inaitwa nayo Sauti ya Nyikani.
Ndio.
Hapa jijini Dar es Salaam kuna kwaya inaitwa Sauti ya Nyikani pia.
Ni kweli.
Tabora nako kuna kwaya ya Sauti ya Nyikani. Kwani hili jina lilitokana na nini? Labda tunaweza tukapata historia.
Yaani kwa historia ya jina hili kwa kweli siwezi kujua, kwa sababu labda tu niseme kwamba sikuwa mwenyeji sana wa maeneo yale, kwa sababu mimi muda mwingi nimeutumia kwa mazingira mama, kwa maana ya nilipokulia Kigoma, lakini pia kwa Dar es Salaam nimekuja kwa ajili ya masomo, nimekaa hapa kwa muda takriban wa miaka 7 sasa.
Kigoma, okay. Okay.
Kwa hiyo kule nina kama, yani uzoefu wangu ni wa miaka kama 2, na hilo swali sikuweza kuwauliza kwamba ilikuwaje mkaitwa Sauti ya Nyikani.
No. Kwamba hivi ilikuwaje na wakaamua Sauti ya Nyikani badala hata kujiita Kona Nne hivi jina la kanisa.
Kona nne hiyo hiyo au jina jingine.
Okay. Lakini kwaya una historia yake kwamba ilianza lini kwaya hii?
Hiyo kwa ina muda mrefu tu. Walianza miaka mingi. Yaani naweza nikasema miaka, kwa sababu ile kanisa limetengwa hata kabla ya miaka ya tisini na ngapi, ya 2007 walikuwa tayari ni kanisa, lakini ikiwa kama kundi ya la kutokea huko wapi Ulyankulu.
Okay. Okay.
Kwa ni kundi mojawapo ambalo limekuja kutengeneza kanisa na ikawa limepata mtaa kuwa mtaa ya, lakini likiwa ni kundi la wapi, la Ulyankulu.
Okay. Kwa hiyo 2007 walikuwa wanasonga na huduma ya muziki wa Injili.
Ya walikuwa wapo ya ndio.
Tutakwenda kuweza kusikia wimbo baada ya kunijibu swali langu hili. Wewe umekuwa mwalimu hapa, una takribani muda gani ukiwa katika kwaya hii kama mwalimu?
Kwa hii nina miaka 2, kwa sababu nakumbuka mwaka 2019 kipindi ambacho corona iliingia, ndo kwa mara ya kwanza nikapata nafasi ya kwenda kule.
Ninatamani mwalimu kufahamu ya kwamba kwaya hii ina walimu wangapi? Maana wewe ni miongoni mwa walimu, lakini natamani kufahamu ya kwamba ina idadi gani ya walimu mpaka sasa.
Ya, mpaka muda huu labda tu nianze kihistoria kwamba kuna walimu wengi wamepita pale.
Ah, okay.
Ya, kuna walimu wengi wamepita ambao mpaka leo, yes, ambao mpaka leo wana kwaya zao nyingine kwa sababu ya changamoto za makazi, kwa maana kwamba waliishi pale lakini baadaye wakawa wamemove kutoka pale kwenda sehemu nyingine.
Tangu kipindi hicho. Okay. Sawa.
Yeah. Kuna mwalimu mmoja ambaye yeye aliwafundisha kabla yangu, yani ambaye nilimkuta.
Mm.
Mi kabla sijawa mwalimu nina historia pia ya kufundishwa na huyo huyo kupitia hiyo kwaya.
Mm.
Yeah, nilienda pale kwa tu nimeenda kimatembezi miaka kama 2013 kama sio 14.
Mm.
Kwa kipindi Western Tanganyika Conference, kipindi hicho ilikuwa field, walifanya effort mkoa mzima, yani ile conference nzima. Nilibahatika kwenda kule kama mwimbaji wa kwaya ya Bigara, na nilimkuta huyo mwalimu akawa amenifundisha kidogo kwa muda ambao nilikaa pale.
Mm.
Baadaye nilivyoenda kufundisha mimi nikakuta yeye hayupo. Kuna walimu wengine ambao mmoja anaitwa, sikumbuki jina lake, ila yupo mwalimu ambaye kwa muda huu na yeye hayupo, alikuwa wa Mara.
Mhm, mhm. Okay.
Lakini huyo ninayemzungumzia yeye yupo Kahama kwa sasa, anafundisha kwaya ya Konda Moyo.
Mm. Okay.
Mbona nafikiria hata Jumapili siku ya uzinduzi utakuwa nayo, kwa maana tuna tukio la uzinduzi.
Aha. Okay. Kabla ya kuweza kuzungumzia hicho ambacho umekigusia hapo, ninatamani kufahamu sasa nini ambacho waliona wakaamua kwamba wakuite uweze kuwasaidia katika upande wa ualimu.
Yaani kwa kweli siwezi kusema kwamba waliniita, kwa maana kwamba nilivyoenda mimi kama mimi walikuwa wananifahamu baadhi ya wachache, na nilivyofika pale wakanipatia tu nafasi kwamba tunasikia wewe ni mwalimu, tunaomba utufundishe wimbo.
Mm. Mm.
Kwa sababu kipindi hicho nipo na TUCASA ya Mabibo Hostel, Kama mwalimu, ya, kama mwalimu wa TUCASA Mabibo Hostel.
Okay.
Kwa sasa nilivyoenda pale wakawa wamenikaribisha, nikawafundisha wimbo mmoja ambao upo kwenye album pia ambao tusharekodi. Kwa wakawa wamependa ile melody.
Mm.
Ya, walivyoipenda ile melody wakawa wametamani niendelee nao. Na mimi ikawa ndio hiyo nafasi, basi nikaendelea nao mpaka leo tunapozungumza.
Okay. Okay. Aina ya uimbaji ambao mnaitumia sasa ndio uimbaji ambao waliutumia tangu kipindi hicho kwaya inaanzishwa, hii kwaya ya Sauti ya Nyikani?
Imekuwa tofauti kwa sababu unajua kila ya, kuna mabadiliko kwa sababu kila mwalimu ana melodi yake.
Kuna mabadiliko ina maana. Hawakuanza hivi. Okay.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo sasa yule mwalimu alifundisha kwa melodi yake, walimu wote waliopita, lakini pia na mimi nilivyofika pale nikafundisha kwa melodi yangu, kwa maana kwamba hakunifunga kwamba nifundishe melodi labda wanayohitaji wao, ila walitaka nifundishe kadiri Mungu atakavyofanyaje, atakavyoniongoza.
Mm. Mm. Na.
Na nilivyofundisha basi wakawa wamependa, wakasema tunaweza tukaitumia hii melody katika kwaya hii.
Mm. Mm-hmm. Okay. Unafikiri labda kuna badiliko lolote ambalo unaweza ukalifanya huko baadaye kwa kubadilisha aina ama melody ambayo unaitumia kwa sasa, labda tukasikia kwaya ikiimba labda hata kwa kutumia labda kuimba kapela peke yake, yani au zile nyimbo za Norton peke yake hivi?
Yeah, of course kama nilivyokuambia, sio kwa kwaya tu ya Kona Nne, na uimbaji wa note ni uimbaji ambao nimeuimba sana Mabibo Hostel.
Mm. Mm. Okay.
Sasa katika kuimba pale Mabibo Hostel ni uimbaji ambao umenibariki, yani ukanipa hamasa ya kwenda kujifunza mziki zaidi.
Mm. Okay.
Kwa mpaka leo nafikiri tu ni swala la muda, ila nipo kwenye mpango.
Mm. Okay.
Ninafikiria kujifunza mziki zaidi na zaidi ili niweze kuingia kwenye huo mziki wa kisasa ambao ni bora zaidi.
Okay. Okay. We mziki ni swala la kipaji
Ya, mziki kwangu ni swala la kipaji.
ama kuna watu ambao walikuwa wakikufundisha ukiwa mdogo hivi, ama uliwaona ukaanza kufuatilia hivi, ama ulienda shule?
Hapana.
Mhm.
Ya, bila shaka mimi sijawahi kujifunza mziki hata siku moja.
Ah.
Ila tu mziki ambao ninao ni kipaji tu cha kuzaliwa.
Mm.
Na mimi sikuwahi yani sikuwa mwimbaji hata kidogo kipindi cha mwanzo. Ila tu nakumbuka kabla sijawa mwalimu wa kwaya, nilikuwa navutiwa sana na uimbaji huu wa kidunia, kwa maana ya miziki ya kidunia.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hata mimi kabla sijaanza kutunga nyimbo hizi za injili, niliwahi kutunga nyimbo hata za mziki, ingawaje sikuziweka katika recordings.
Mm. Kwa hiyo okay, kwa hiyo kumbe unajua na kutunga pia.
Mimi ni mtunzi wa nyimbo pia.
Okay.
Ya, ni mtunzi.
Unatunga na unajua watu wa Kigoma wengi pia wanajua kupiga magitaa na vitu kama hivyo.
Ya magitaa. Na hata hivyo kwaya ninayoimbia Kigoma ni kwaya ya gitaa pia.
Mm. Ila kule nani hiyo?
Kwa kule tunatumia mziki tu kinanda.
Okay, mnatumia kinanda. Unabidi siku moja moja unakumbusha kidogo.
Of course, yale nafikiria kadri tutakavyoendelea kutoa nyimbo, kuna nyimbo ambazo tutazimodify kwa maana ya zitakuwa na vyote, gitaa pamoja na kinanda.
Mm. Okay. Rafiki unanitazama hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania na unaifuatilia kipindi chetu kupitia Morning Star Radio. Ni rafiki huyo mwalimu wa kwaya ya Sauti ya Nyikani ambaye yeye leo amekuja kwa ajili ya kuiwakilisha kwaya kwa uzuri, tuweze kuifahamu zaidi na zaidi kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka Kona Nne pale Kaliua mkoani Tabora. Yuko live katika kipindi cha Lulu za Injili siku hii ya leo, nami ni Prince Emmanuel, ninakupeleka moja kwa moja kwa mapumziko mafupi ya kubarikiwa na nyimbo kutoka kwa marafiki wa kwaya ya Sauti ya Nyikani.
Umewahi kusikia habari njema ya wokovu? Yesu
Ni upendo mkuu wa ajabu.
Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana.
Kwa rehema zake Bwana, wanadamu tumepona. Usingekuwa wewe Bwana, sisi tulio wa dhambi, nani angejitoa kutufia? Ulikuwa na uwezo wa kutuacha tupotee. Asante Yesu, twashukuru. Yesu twasema asante kwa wokovu wako kwa wanadamu.
Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana.
Naam, rafiki, baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi hayo yanatufanya sasa kuendelea kuifahamu zaidi kwaya yetu hii ya Sauti ya Nyikani kutoka kule Kaliua, kanisa la Kona Nne pale mkoani Tabora. Ndio marafiki ambao nimebahatika kuweza kuwa nao, na leo nimefurahi zaidi sana kuweza kuwapata wageni kutoka mbali kabisa kuwa nami katika studio za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Mwalimu, ninatamani kufahamu mpaka sasa tangu umeshika usukani, lakini pia mpaka huko tangu huko nyuma, kwaya ina matoleo mangapi ambayo yamekwisha kutolewa?
Kwa matoleo, kwa maana ya audio zipo tatu.
Okay.
Ya, zipo tatu ambazo ni moja haikuweza kutoka vizuri kwa maana kwamba hata yani ya tangu kwaya kuanzishwa.
Tangu kwaya kuanzishwa hapo. Okay.
Ya walitoa moja ambayo haikutoka vizuri kwa nilivyoongea nikiwa na, kwa sasa sikuwepo, nikiwa naulizia Akaniambia kwamba ulitoka wimbo mmoja ambao huo wimbo pia tumeweka kwenye albamu yetu ya tatu ambao ulitoka na tumeweka tena.
Mm.
Kwa ni wimbo mzuri sana.
Okay.
Hata zile zilikuwa nzuri, sema tu basi changamoto ya uimbaji wa kipindi hicho, hata producer ambaye alitufanyia hayakuwa mzuri kivile, kwa maana kwamba ilisumbua kidogo.
Mm. Mm. Okay. Aha. Hayo ni matoleo ya audio. Video
Video zipo mbili. Ya, video zipo mbili ambazo moja tulizindua tu mwaka huu na tunazindua nyingine tena ya pili mwaka huu.
nimetoa mbili. Mm. Nyingine tena. Nikijaribu kuweza kupiga mahesabu kidogo, tukirudi nyuma tangu uliposema 2007 ile mpaka sasa, kuna muda mrefu kwaya inaonekana ni kwaya ya kitambo, ni kongwe, lakini matoleo yake naona ni machache sana. Kama ni matoleo matatu ya audio na video mbili, naona ni matoleo machache. Nini ambacho kimepelekea kuwa na uchache huo wa albums?
Ya, asante. Nafikiri changamoto kubwa ambayo ipo pale kwanza ni ile movement za watu. Yaani watu wanakuwa wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Ya, lakini pia kwaya inakuwa na changamoto kubwa sana ya walimu. Kwa maana kwamba unakuta walimu tukitoka kama hivi, kwaya inakuwa yani ile motisha ya wanakwaya wenyewe kufanyaje, kuhudhuria, kufanya nini, inakuwa ni changamoto.
Mm. Okay.
Lakini pia changamoto kubwa ambayo mimi naiona, economic status.
Mm.
Yeah, of course kule ni watu ambao wanategemea sana kilimo.
Okay.
Kwa hiyo sasa unakuta changamoto ya masuala ya kiuchumi inakwamisha sana kwenye swala kama hilo.
Mm.
Kwa sababu kama tunapojua ni kwamba hizi kazi zinahitaji hela nyingi, umesha.
Mm.
Sasa basi na kwa hiyo walijikuta wanashindwa kwa maana hiyo.
Okay. Kwaya mpaka sasa ina waimbaji wangapi kwani
Waimbaji waliopo mpaka leo ni waimbaji 30 ambao wapo hai.
ambao wapo waliosajiliwa kwa mwaka huu kwa huduma?
Yes, kwa mwaka huu.
Rafiki ambaye unajiunga pamoja nami, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, unatazama Hope Channel Tanzania, kipindi hewani ni Lulu za Injili. Niko na Mwalimu Itumbu ambaye ni mwalimu wa kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka kanisa la Kona Nne pale Kaliua mkoani Tabora. Yeye ndiye amepewa jukumu hili la kuweza kuiwakilisha kwaya katika kipindi hiki cha Lulu za Injili, tuweze kuifahamu na kufahamu mengi kutoka katika kwaya hii. Naamini kama umejumuika pamoja nami tangu tunaanza, umekwisha kuweza kuifahamu zaidi kwaya hii ya Sauti ya Nyikani, lakini yako mengine mengi ambayo tutakwenda kuweza kuyafahamu kutoka kwao. Nikuache tena tupate pumziko zuri la kwenda kubarikiwa na nyimbo kutoka kwa wageni wangu nilionao kwaya Sauti ya Nyikani. Nitarejea hapo baadaye kukupitisha tena katika mengi ambayo tuko nayo siku ya leo, tukiendelea kuifahamu kwaya hii ya Sauti ya Nyikani.
My Father, my Lord, please God hear my My voice, receive me. I'm a sinner, oh sinner, in this world of sin. I'm coming to you, my Lord. Please God, hear my voice. Receive me. I'm a sinner, oh sinner, in this world of sin. I'm coming to you, my Lord. Please God, hear my voice. Receive me.
Naam, asante kwa kuwa pamoja nami na nikushukuru sana kwa kuendelea kujumuika pamoja nami rafiki unayesikiliza kupitia Morning Star Radio, lakini pia na wewe unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania. Niko na mwalimu wa kwaya Sauti ya Nyikani kwa uzuri hapa akiendelea kutufahamisha na kuisogeza kwako kwaya hii uendelee kuifahamu zaidi. Pamoja na kwamba umekuwa ukibarikiwa na nyimbo, lakini basi endelea kuifahamu zaidi kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka Tabora. Mwalimu, ni changamoto gani ambazo kwaya iko nazo?
Kwaya changamoto kubwa alionayo kwanza ni uhaba wa walimu. Yaani hiyo ni changamoto kubwa. Kwa sababu hata mimi imenilazimu muda mwingine tukifunga masomo nilikuwa nikienda kule, kwa sababu yaani ilikuwa ni changamoto kubwa. Na mimi sikupenda kuona kwaya ikilala, kwa sababu ni kwaya ambayo kwa ninavyoiona ikipata mwalimu inakuwa na mwamko mkubwa sana, kiasi kwamba hata ukiwaambia twende effort wanaenda tu.
Okay.
Lakini changamoto zipo nyingi kama nilivyokuambia. Ya, lakini pia changamoto nyingine ni swala la wengine mle ni wafanyakazi kama walimu. Sasa inakuwa changamoto kuwapata, hususan pale mnapohitaji kupiga mazoezi au kutoka, kwa maana wanabanwa na kazi zao.
Okay. Lakini pamoja na changamoto hizo, lakini bado naona mmeendelea kupambana.
Ya, tunapambana kwa sababu ni kazi ya Mungu. Tunapambana. Changamoto zipo.
Okay.
Kwa mfano hata changamoto ya vyombo vya muziki, yani hizo bado ni changamoto. So pale nikiangalia wana mixer tu na speaker moja ndogo basi, na mic kama tatu kama sio nne.
Okay. Kwa hiyo akitokea mtu sasa hivi hapa anasema anatamani kuweza kuwabariki kwaya ya Sauti ya Nyikani kwa kama ana vyombo.
Hadi sisi tutashukuru sana, na hilo ndo hitaji letu.
Okay.
Yaani hilo ni hitaji letu kubwa sana, kiasi kwamba tunajua kuna watu wanabarikiwa zaidi, na akijitokeza mtu wa namna hiyo tutamshukuru, lakini pia Mungu atazidi kumbariki zaidi.
Okay. Okay. Umezungumzia swala la changamoto ya walimu. Nimekumbuka ya kwamba wewe uko Dar es Salaam kwa sasa, lakini unaifundisha kwaya iliyoko kule mkoani Tabora.
Ndio. Ndio. Yes.
Unawezaje kuyafanya haya?
Yaani kwa kweli imekuwa ni changamoto, lakini kwa uweza wa Mungu tunaweza. Kwa maana hiyo huwa ninawatumia nyimbo, nikishaandika wimbo nawatumia wimbo mzima, nawatumia sauti moja moja, lakini pia nawapangia siku ya mazoezi, wanaimba, wakiwa wanaimba nasikiliza, muda mwingine naambia imbeni rekodini, wananitumia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikishafika hapo, wakishakariri wimbo vizuri na zile sauti, baadaye natafuta muda tu wa kwenda kule, nikikata wiki mbili, wiki moja, tunajifunza zile nyimbo zote, wanajitoa kwa maana ya nikiwaambia hata wiki nzima jioni waje.
Okay.
Ni watu ambao hata usiku, yaani hata usiku anakuja tu kwa mzee wa kanisa, sana kwa naishi pale nikienda. Kwa hiyo ile saa 1 mpaka saa 2 tunapiga zoezi, wakimaliza wanaondoka basi.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tunajikuta tunafanya mazoezi kwa katika njia hiyo.
Okay. Una mpango wote wa kutengeneza walimu wengine katika kwaya hii ili hata kama wakati fulani hivi ukiwa umebanwa na majukumu ama ukashindwa kabisa kuweza kuwa pamoja nao, basi wale ambao umekwisha kuwatengeneza ambao wameshaikamata ile melody ambao unaitumia zaidi wakaendeleza gurudumu hili kwa ujumla.
Ya, yaani huo mpango ninao.
Okay.
Huo mpango ninao, lakini pia mpango mkubwa nilionao ni katika kizazi cha chini ambacho nakiona.
Mm.
Yaani pale kuna watoto wengi sana ambao huwa yaani nimetengeneza urafiki nao mkubwa sana kiasi kwamba ile naiona ni kwaya ya kesho ambayo ni kubwa zaidi.
Okay.
Na mle mle pamoja na kwenye kwaya huwa natumia mbinu ya kuwafundisha, kwa mfano namna ya kutunga wimbo. Naweza nikatunga wimbo beti moja na chorus, nikamwambia malizia beti la pili, nitakuja kuliassess, na anamalizia vizuri, marekebisho yanakuwa madogo.
Okay.
Kwa kweli wanafanya vizuri.
Mhm.
Wanafanya vizuri.
Okay. Nitoke sasa katika hili turejee baada ya kuweza kupata kusikia changamoto mbalimbali ambazo mmekutana nazo. Ni mafanikio gani ambayo kwaya inajivunia kwamba haya umeweza kuyapata?
Ya, kwa mafanikio ambayo kwaya wanayo, yapo, changamoto zipo, lakini mafanikio pia yapo. Kwa mfano, kwaya imefanikiwa kutoka kufanya effort mahubiri ya hadhara.
Okay.
Kwa mfano mwaka jana walifanya effort ambazo zilifanyikia vijiji tu jirani na waliweza kubatiza kule.
Okay.
Ya, walibatiza watu kwa wamemkiri Mungu na kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mm.
Ya, lakini pamoja na hapo ni kwamba wameweza kurekodi, nayo ni mafanikio. Hivyo wana albamu mbili ambazo zipo, ya ambazo ndo kama hivyo tunaweza tukazisikia zimerushwa huko, zimebariki watu.
Mm.
Hatuwezi jua, huenda kuna mtu mmoja ameokolewa kupitia nyimbo zile, kwa sababu ni nyimbo ambazo kwa kweli ukizisikia utakuta visa vya watu, kwa maana kwamba nyimbo za visa huwa zina kuinspire.
Mm. Naam.
Unaweza ukapitia changamoto kiasi kwamba ukajikuta sasa yaani unaona kama wewe sasa, kama huyo alipitia kwa nini mimi maisha, na kama Mungu alimsaidia mimi ni nani Mungu anisahau?
Mm. Mm.
Unaona? Yeah, kwa hiyo hilo nalo ni mafanikio. Lakini pamoja na hapo, kwenye albamu ya pili ambayo hiyo tumerekodi, ambayo tushaizindua, kwa maana kwamba tukiachana na ile ya kwanza iliyoharibika, ya tulifanikiwa kwa kiasi fulani, japo jengo la kanisa sio kubwa, lakini tuliweza kurekebisha baadhi ya, kwa mfano madirisha tulirekebisha, ya fedha ya mauzo ya kazi ambayo tulikuwa tumeipata, tuliweza kurekebisha kanisa na tuliweza nje ilikuwa ni yani ilikuwa haijapigwa ile lipu.
Okay. Mm. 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 Kutokana na fedha ya mauzo? Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi wamechapia.
Okay. Mm.
Nafikiri kwa albamu inayokuja tunaweza tukaboresha zaidi. Kusema malengo yetu makubwa ni kuboresha kanisa.
Okay.
Kanisa kwanza, mambo mengine baadaye.
Rafiki, tunakwenda kwenye mapumziko mengine ambapo tukirejea sasa tutakwenda kuweza kusikia moja kwa moja kile ambacho amekuwa kikizungumza hapo juu ya tukio ambalo litakwenda kujiri weekend hii ambayo tunayoiendea. Atakuja kuweza kutueleza zaidi kuhusiana na hili, lakini kwa sasa hebu tuende kwenye mapumziko mafupi.
Umeniongoza Bwana, umenipigania kwenye shida zangu, wewe umenishindia ulivyowashindia wana Israeli. Umeniongoza Bwana, umenipigania kwenye shida zangu, wewe umenishindia ulivyowashindia wana Israeli. Katikati ya shida umeniongoza, tena umenishindia. Hata pale nilipotaka kukata tamaa, nilisikia sauti yako Bwana, usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe, Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe, nitakushindia. Katikati ya shida umeniongoza, tena umenishindia. Hata pale nilipotaka kukata tamaa, nilisikia sauti yako Bwana. Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe. Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe, nitakushindia. Najinyenyekeza kwako Bwana, unipokee, uniumbe upya, badili mwenendo wangu, udhaifu wangu badilisha kuwa ushindi. Najinyenyekeza kwako Bwana, unipokee, uniumbe upya, badili mwenendo wangu, udhaifu wangu badilisha kuwa ushindi. Katikati ya shida umeniongoza, tena umenishindia. Hata pale nilipotaka kukata tamaa, nilisikia sauti yako Bwana. Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe. Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe, nitakushindia. Katikati ya shida umeniongoza, tena umenishindia. Hata pale nilipotaka kukata tamaa, nilisikia sauti yako Bwana. Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe. Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe, nitakushindia. Katikati ya shida umeniongoza, tena umenishindia. Hata pale nilipotaka kukata tamaa, nilisikia sauti yako Bwana. Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe. Usiogope, mimi nipo nawe, katika shida ni pamoja nawe, nitakushindia.
Naam, baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi ya kutazama na kusikiliza nyimbo kutoka kwa wageni nilionao hapa studio kwa siku ya leo, mwalimu, umezungumza kidogo wakati fulani hapa nyuma ya kuhusiana na tukio ambalo kwaya linajielekeza kuweza kulifanya siku za usoni. Ni tukio gani na litafanyika wapi, litafanyika lini, likoje, mmejipangaje katika hilo? Karibu.
I said, asante kwanza.
Mm.
Ni tukio ambalo kila mwimbaji lakini pia kwa wakazi wa kule wamekuwa wakilisubiria kwa hamu.
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba nakualika pia na wewe msikilizaji, mtazamaji upate kujiandaa kupata vitu ambavyo yeah.
Okay. Aliyeko Tabora jamani, tusikose.
Sio Tabora tu, kokote. Kwa sababu tunategemea kuna watu watatokea Shinyanga, watu watatokea Mwanza.
Okay. Mm.
Of course yeye nawakaribisheni wote tupate kuhudhuria kwa sababu itakuwa ni tukio la pekee yake.
Okay.
Tuna nyimbo nzuri sana ambazo tumeziandaa na ni nyimbo ambazo kwa kweli ukifika pale hutotoka bure.
Okay.
Yeah, hutotoka bure.
Okay. Ni nini kikubwa ambacho mnakwenda kufanya?
Kikubwa ambacho tunaenda kukifanya ni uzinduzi wa albamu yetu ya pili.
Mm. Okay.
Yeah, ambayo ni ya pili kwa maana ya DVD.
Okay.
Yeah, ni albamu ya pili ambayo tumeirekodi mwaka huu na sasa imefika muda ambao tunaenda kuizindua.
Okay.
Yes.
Hizo nyimbo ni zile zinazopatikana kutoka katika album zilizopita za mwanzoni au ni nyimbo mpya kabisa?
Kwa kweli zile nyimbo zote ni mpya isipokuwa mmoja tu, kama nilivyotangulia kukwambia kwamba kuna wimbo mmoja ambao uliweza kutoka vizuri kwenye albamu ile ya kwanza ambayo hawakuweza kuizindua kwa sababu ya changamoto za maproducer.
Mm. Mm.
Yeah. Lakini Ni nyimbo nyingine, ni nyimbo mpya kabisa ambazo nimefundisha. Ya, kwa maana tuna nyimbo 10, tunategemea kuzindua nyimbo 10. Kwa hiyo nyimbo 9 nimewafundisha na huo mmoja ni wimbo ambao alifundisha pia mwalimu mwenzangu mwingine ambaye nilimkuta.
Okay. Okay. Uzinduzi huo utafanyika lini na utafanyika wapi na kuanzia muda gani?
Ya, uzinduzi huo utafanyika siku ya Jumapili kwa maana ya tarehe 29 mwezi huu wa sita na mwezi wa 5 huu tarehe 26 na tarehe 29, na utafanyikia katika kanisa la Mungura Kahama.
Oh.
Itakuwa ni Kahama, sio Tabora tena.
Okay. Kwa nini mmeitoa Tabora mkaipeleka Kahama?
Ya, lengo la kuitoa Tabora kupeleka Kahama, kwanza tumetaka ule yani wingi wa watu, lakini pia ukiangalia kule kwetu kwa kule Wasabato ni wachache, sio wengi sana kwa maana hiyo.
Okay.
Lakini pia tuliangalia kwamba tumealika kwaya nyingi kutoka nje, kwa maana kwamba kuna kwaya za Tabora, kuna kwaya za Shinyanga, kuna kwaya za pale pale Kahama. Kwa hiyo sasa tukaangalia tukasema sasa hapa kwa mfano tumealika kwaya Tutuo, kiasi kwamba ni center.
Center ni wapi? Yani nasema labda mliangalia kwamba
Yes, tuliangalia center kwa maana ya kufikika.
okay.
Tuliangalia pia kufikika kwa sababu tungesema tuje kule kwa mtu anayetokea Urambo nani huko Tutuo angezunguka sana, pengine yani angetumia hata nauli ya 20,000 20 na ngapi kufika pale Kona Nne, wakati kutoka pale Kahama kuja pale Kahama ni nauli ndogo tu, inaweza kafika 9,000 8,000.
Okay.
Unaona, kwa hiyo tukasema bora tupeleke hapa ambapo watu wengi wanaweza wafanyaje wakaja, lakini haitoishia hapo. Tumepanga tunaizindua mara mbili, kwa maana kwamba tutazindua pale na tukimaliza pale lazima twende pia tukazindue wapi? Kule nyumbani Kona Nne, kwa maana kwamba kule ili tupate nafasi ya kualika watu wengi ambao hata sio madhehebu yetu, sio dhehebu la Waadventista wa Sabato, ili nao wapate kushuhudia hizo nyimbo, kwa sababu ni watu ambao wametusapoti.
Nyumbani. Okay.
Tukiomba mchango wanatupatia, japo sio wa Sabato. Tukiwakaribisha kwenye mikutano kama hiyo pia wanakuja. Kwao ni watu ambao wanapenda kushirikiana, tukasema hatuwezi kuwaacha, tufanye Kahama, lakini pia tukimaliza tufanye tena kule nani Kona Nne.
Okay. Kwa hiyo ni
Itakuwa Jumapili kwa maana ya tarehe 29.
Jumapili tarehe 29, Jumapili jamani, tutakuwa Kahama katika kanisa gani?
Kanisa la Mungura.
Mungula.
Yes.
Baada ya uzinduzi kufanyika, tutaraji kuzipata vipi hizo kazi mpya, hasa hizo video mpya ambazo zimetoka?
Yes. Nafikiri baada ya uzinduzi tutakuwa na mfumo ambao tutaziuza, kwa maana kwamba kwanza tuna YouTube channel yetu.
Okay.
Ya, tunayo YouTube channel yetu ambayo pale unaweza kupata nyimbo zetu, hata matoleo yaliyopita unaweza kupata. Wewe andika tu Kona Nne SDA Choir, ya utapata nyimbo hizo.
Okay.
Ya. Na tutakuwa pia na mfumo wa kuuza flash, kwa maana ya tunaandaa flash, hatutotumia DVD, tunaandaa flash ambazo tutakuwa tunaziuza, nafikiri ni 15,000 kila flash, ambayo inakuwa ni GB 32 na inakuwa na nyimbo zote kwa maana ya album hiyo.
Okay. Okay. Kwa hiyo tutaraji kupata vitu hivyo.
Ya, tunahitaji kuzipata, na kwa mfumo ambao tutautumia sijajua, lakini tutatafuta mfumo mzuri ambao tunaweza tukazipata sehemu tofauti tofauti.
Sasa
Kwa maana kwa mfano pale Kahama tutakuwa na center ambapo kwamba kwa kanisa la Mungura pale tutaachia flash ambazo wanaweza kaziuza kwa mtu yeyote atakayekuwa amehitaji, na kwa kule Kona Nne na watu wengine, kwa sababu tutatoa pia na mwisho wa siku, mwisho wa hichi kipindi nafikiri tutatoa namba na kila kitu, na Pia tunahitaji maoni ya wasikilizaji na watazamaji.
Okay. Namba ni vizuri ukaitoa tu sasa hivi wakati tunaendelea kusikia, ili wewe ambaye unanitazama na kusikiliza kipindi hiki uweze kujua, na kama uko Dar es Salaam, uko Zanzibar, najua tunasikika na kutazamwa kote hapa nchini, basi unaweza kupata namba hii ili kama unahitaji kuweza kupata toleo ama matoleo kutoka katika kwaya hii ya Sauti ya Nyikani, utaweza kuwapigia simu kama uko nje ya maeneo ambako walipo kwa sasa. Mwalimu, ni namba gani ambayo
Ya namba ambazo wanaweza akazitumia ni za wazee wa kanisa hapa.
wanaweza Okay.
Nimeweza kuzinani. Ya, kuna za wazee, za uongozi.
Na rafiki, unaweza ukajiandaa sasa kuweza kupata mawasiliano ya namna gani ya kuweza kuwapata kwaya hii, lakini pia mawasiliano haya utaweza kuyatumia endapo kama unahitaji kuweza kuwaalika kwaya ya Sauti ya Nyikani waweze kuja kanisani kwako ama kuja popote ambako unatamani waweze kujumuika nanyi kwa huduma ya uimbaji. Kama unawahitaji basi unaweza pia ukapiga simu hapo ukapata maelekezo mazuri ya namna njema ya kuweza kuipata kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka pale Kaliua mkoani Tabora, ambao hivi kesho kutwa tunapozungumza, yani leo ni Jumanne, kesho kutwa hapa Jumapili wana uzinduzi wa albamu yao mpya kabisa ya nyimbo mpya za video ambazo hazijawahi kupatikana popote, na utaweza kuzishuhudia baada tu ya uzinduzi. Lakini pia uzinduzi ukishakamilika, basi utaendelea kuzishuhudia hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Basi mwalimu, naamini ya kwamba namba ziko tayari.
Ya, ziko tayari.
Karibu.
Haya.
Namba gani?
Namba ya Vodacom ni 07 65 27 48 10 mwisho. Hiyo ni ya Vodacom. Lakini kwa namba ya Airtel ni 07 87 41 99 59. Ya, hizo ni namba za mzee wa kanisa mstaafu, lakini pia ni ndo mwenyekiti wa sasa wa kwaya.
Okay.
Ya, kwa hiyo ukiwasiliana na hiyo imefika kwa uongozi moja kwa moja.
Naam, rafiki, naamini ya kwamba umepata mawasiliano haya, utaweza kuyatumia kwa uzuri kuweza pia kuweza kuwaalika waimbaji wa kwaya hii. Najua tunaelekea katika misimu na sherehe za vibanda, ama wengine wanaziita makambi. Kwa hiyo ukihitaji kuweza waweze kukuhudumia katika kambi lako, namba ambazo zimetolewa unaweza kuzitumia. Mwalimu, nini ambacho ungependa kuweza tunapohitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo, ungependa kuweza kumwacha nacho mtazamaji wetu wa siku hii ya leo?
Kwa kweli mtazamaji, kwanza nishukuru ya kwa kuchukua nafasi ya kutazama na kuendelea kusikiliza redio zetu pamoja na TV. Na mimi kitu ambacho cha pekee ambacho ninapenda kuambia ni kwamba ninawakaribisha sana. Ya, kila mmoja ninamkaribisha bila kuchagua dini wala nini.
Sawa sawa.
Ya, siku ya Jumapili panga kutoka kukosa. Na hata kama mtakosa basi endelea kutufuatilia hata huko YouTube channel, utaweza kupata nyimbo zetu. Lakini pia kwa wale wengine ambao mtapenda kupata nani hizi kwa maana ya hard copy, ya utapata flash kwa bei nafuu kabisa ambayo ina nyimbo zote 10, na ninaamini utabarikiwa zaidi.
Ndio.
Ya, utabarikiwa zaidi.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante.
Niwatakie uzinduzi ulio mwema, lakini pia nikutakie utumishi ulio mwema katika kwaya hii ya Sauti ya Nyikani.
Amen. Amen.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa pamoja nami kutazama kipindi hiki cha Lulu za Injili kupitia Hope Channel Tanzania, lakini sija kusahau rafiki ambaye umefuatilia kwa uzuri kupitia Morning Star Radio. Basi tumekuwa naye Mwalimu Itumbu ambaye ni mwalimu wa kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka pale kanisa la Waadventista wa Sabato Kona 4 pale Kaliua mkoani Tabora. Yeye ndiye ambaye ameweza kukusogezea kwa ukaribu kabisa kuifahamu kwaya hii ya Sauti ya Nyikani, na naamini ya kwamba umebarikiwa kwa kusikia mengi kutoka kwao. Mimi naitwa Prince Emmanuel, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Mchanganyi wetu wa picha ni Mtambo Mwingereza, lakini pia tumekuwa naye na Mwai pamoja na Ezra wakihakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia kwa uzuri, mainjinia wetu hawa.
Basi Bwana aendelee kuwa pamoja nawe. Ninakuacha uendelee kubarikiwa na vipindi mbalimbali kutoka hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Naitwa Prince Emmanuel. Kwaheri.
Umewahi kusikia habari njema ya wokovu? Yesu Mwokozi alikufa, mimi na wewe tupone. Ni upendo mkuu wa ajabu.
Ndugu yangu sikiliza, nikueleze habari hii. Yesu Mwokozi alikufa, mimi na wewe tupone. Ni upendo mkuu wa ajabu. Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana.
Kwa rehema zake Bwana, wanadamu tumepona. Usingekuwa wewe Bwana, sisi tulio wa dhambi, nani angejitoa kutufia?
Ulikuwa na uwezo wa kutuacha tupotee. Asante Yesu, twashukuru. Yesu twasema asante kwa wokovu wako kwa wanadamu. Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Ni upendo wa ajabu, huyu Yesu alituonesha, alitufia sisi wenye dhambi, tunasema asante Bwana. Alitufia sisi wenye